Mjukuu wangu, mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi.
Ni huzuni na simanzi zilizowajaa wananchi wa Morombo mkoani Arusha baada ya kukuta tukio la mtoto aitwaye Mariam aliyekatwakatwa na kuwekwa kwenye beseni. Jambo TV tumefika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi huku wakieleza hisia zao juu ya ukatili wa namna hii.
Mjukuu wangu, mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi. Nikamwambia basi mimi sijaona mtoto huku, je, mtafuteni au pelekeni habari. Akasema haya mama. Nikaambia na mimi nakuja huko, mtoto tangu masaa yote hayo, kwa nini msipeleke habari? Wakasema hata tukifika huko mama tutasumbuliwa, watasema mngengoja masaa. Mimi nikaambia bora nikupeleka taarifa mapema. Ndio habari ndio hizi nilizokuwa nazo mimi. Mimi ndo nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala sina uhakika kama ndio yeye yuko huko ndani. Anaitwa Mariamu Juma.
Anasoma darasa ngapi, shule gani?
Yuko la sita, yuko mashule haya hapa, sijui ni shule gani, mimi sijui hata jina.
Mimi nimekuja nikapata tukio kwamba mama huyu amefanya tukio la ajabu, ameua mtoto wa shule, tena shule ya primary ya Academy hapa Domino Arusha kwa Morombo. Nafikiri amefanya mauaji hayo, na baada ya kufanya mauaji hayo akamficha mtoto chini ya mvungu. Ndio hapo alipokuja mtoto mwingine akibaini, anaingia ndani anakutana na matukio mabaya kama haya, tukio kama hilo. Ni mtoto wa jirani, sio mtoto wake. Ni imani za kishirikina, sidhani kama ana ugomvi na jirani yake. Hiyo ni imani ya kishirikina.
Tunaona nyewe kama wananchi mmekusanyana hapa, kuna nyumba zinavunjwa. Je,
Ni nyumba yake ndio inavunjwa. Wananchi wamekasirika, wakaamua kutoa uchafu wake wote hapa.
Hiyo mama amekamatwa au amekimbia?
Amekimbia, hajakamatwa bado. Nafikiri ni mama mwenyewe, sijui kama mume wake alikuwepo, lakini sina ushahidi huo kabisa, sijui.
Kwa majina anaitwa Rajabu Idi Madava, ni mwenyekiti wa CCM mtaa wa Murieti, kata ya Sokoni Wani. Kisa chenyewe ni kama mnavyoona wananchi hapa wamekasirika kutokana na mtoto ambaye si chini ya miaka 11 amechinjwa na kukatwakatwa vipande na kuwekwa kwenye beseni, jambo ambalo mpaka sasa hivi tunajiuliza vichwani kwamba lengo hasa halisi lilikuwa ni nini.
Kwa majina yangu naitwa Glory Ndesario, ni mkazi wa mtaa huu, lakini pia ni kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha. Mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha nimechukizwa sana na kitendo hichi. Nilikuwa natoka kazini na kuja nyumbani. Baada ya kufika hapa njiani, ambaye ni mtaa jirani kabisa na kwangu ninapoishi, nikaona watu wanapiga ukunga, nikataka kujua kuna nini kinaendelea. Baada ya kufika hapa ndo naambiwa kuna mtoto ameuliwa, amechinjwa. Kulikuwa na wamama wawili. Ikabidi mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha, ikabidi nisimame kuchukua nafasi yangu na kutafuta namba za polisi, kwanza kuwapigia polisi na viongozi wa mtaa pamoja na uongozi wa kata. Nashukuru Mungu kwa kweli walifika kwa wakati, japo wananchi walikuwa wana hasira kali sana, wameshabomoa baadhi ya banda, walikuwa wanatamani pia kuvunja nyumba, lakini askari walifika on time na sasa mambo yote yanaendelea. Kwa kweli ukatili ni mbaya, tujiungane kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia.
Imetokea nini hapa?
Nilivyoingia ndani baada ya kufika hapa nilikuta binti wa boma hii. Nilikuta binti wa boma hii ambaye yuko nje barabarani anapiga ukunga akidai mtoto wake alikuwa anainama chini ya uvungu kutafuta kiatu. Anainama kutafuta kiatu akaona mkono wa mtoto. Akaja kuita mama yake, alikuwa nje, ambapo mama yake hakai hapa. Mama yake alimuita tu kwa muda akawa amefika. Kwa hiyo basi mama yake kufika naye akathibitisha kuona, ndo kutoka nje kupiga ukunga. Mama halisi mwenye hii famili, mwenye hii boma hayupo. Kwa hiyo binti wa kwenye hii boma akawa anapiga ukunga, ndo sisi tukatokea. Basi tukashirikiana pamoja na majirani walioko karibu Kuitisha polisi wafike.
Ni tukio ambalo limetokea hapa kwa mwenyekiti wangu, mwenyekiti jirani. Na kama ulivyoona mimi mwenyewe nimepigiwa simu nikajua ni mtaani kwangu, sababu mtaa uko jirani na kwangu. Lakini ni mtaa wa Muriet, kata ya Sokoni Wani. Ni jirani na mtaa wangu wa Msasani. Kwa hiyo baada ya kuona watu wamejaa namna hii, ndo nafika hapa naambiwa kuna tukio la mtoto kuchinjwa. Na sasa hivi polisi wako ndani wanaendelea na shughuli yao hapo. Ndio.
Mimi naitwa Glory Kaya. Mtoto wangu ni rafiki na huyo marehemu. Huwa namsikia, simjui, huwa namsikia tu Mariam Mariam hivyo. Lakini sasa ndio leo napigiwa simu naambiwa amechinjwa na ana siku 3 hajaja shule. Kwa hiyo sasa sikujua ni anaumwa au ni, lakini mwisho wa siku ndio watu wanasema ni ameuawa, amechinjwa. Kwa sasa ndio nami nimekuja nini kinachoendelea, ingawa pia ni sijui hata nisemaje.
Matukio kama hayo unayazungumziaje?
Mimi ni mzazi, ni mama, kwaona uchungu wa mtoto, na hata nisingekuwa mzazi, ni binadamu wa kawaida, nina uchungu pia, sio vizuri, ni mabaya yapo, na sijui labda serikali itusaidie. Mwisho wa siku Mungu pia, Mungu ndo atusaidie peke yake. Serikali na nafasi yake, ila tumuombe sana Mungu. Sio kama aliyefanya tukio ni mwanamke na yeye tayari ameshazaa afu ameweza kufanya hivyo, basi ina maana basi dunia sio sehemu salama tena. Kwa kifupi,
Labda je, umewahi kumuona mtoto na unamfahamu labda mmoja wake?
ni rafiki na mwanangu, sio kama anasoma darasa moja na mwanangu na ni rafiki yake, na maana atakuwa same age. Mimi binti yangu ana miaka 10, ina maana labda atakuwa na 10 au moja, sijui.
Pole sana mama.
Thank you.
Jina naitwa Mariam Andrea, natoka kituo cha Familita. Nimekuja mtaa wa Para hapa, tumesikia kuna msiba. Huo msiba tujue tumetokana na nini? Tumekuta mtoto amekatwakatwa viungo vyake vyote, kakusanya kwenye beseni, akaweka chini ya uvungu wa kitanda. Kwa kweli msiba unasikitisha sana. Tunaomba Mama Samia asimamie swala hili, wananchi tuende salama. Mama Samia atusaidie swala hili, maana watoto wetu wataendaje shule?